Masesyo Online TV, usisahau kusubscribe. Anza kuongea.
Mheshimiwa Mama Anna Mkapa pamoja na wanafamilia ya marehemu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa, waheshimiwa marais wastaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mzee Ali Hassan Mwinyi na Mzee Jakaya Mrisho Kikwete, waheshimiwa viongozi kutoka nchi mbalimbali akiwemo Waziri Mkuu wa Burundi, ndugu wananchi na ndugu waombolezaji wenzangu. Tarehe 23 Julai 2020 taifa letu lilipatwa na pigo kubwa la kuondokewa na aliyekuwa kiongozi wetu, Rais mstaafu wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kifo cha Rais mstaafu Mzee Mkapa kimeacha majonzi na simanzi kubwa, sio tu kwa familia yake na nchi yetu, lakini pia katika eneo letu la Afrika Mashariki, nchi za kusini mwa Afrika, bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Napenda kutumia fursa hii kwa niaba ya serikali pamoja na Watanzania wote kutoa salamu nyingi za pole kwa familia ya Mzee Mkapa. Kwanza kabisa kwa mama yetu Mama Anna Mkapa kwa kuondokewa na mume wake mpenzi. Pili, kwa watoto wake kwa kuondokewa na baba yao mpendwa. Tatu, kwa wajukuu kwa kuondokewa na babu yao, pamoja na ndugu na jamaa wote wa familia ya Mzee Mkapa. Napenda niwahakikishie wanafamilia wote kwamba tuko pamoja nanyi. Msiba huu sio wenu peke yenu, bali ni msiba wa Watanzania wote. Na kwa sababu hiyo, napenda pia nitumie fursa hii kutoa pole nyingi kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na kiongozi wetu ambaye tulimpenda sana na ambaye alitoa mchango mkubwa na kuleta sifa nyingi sana kwa taifa letu. Katika kipindi hiki cha majonzi, tuendelee kuwa watulivu, na huku tukizidi kumwomba Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya mzee wetu Benjamin William Mkapa mahali pema peponi. Amin. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, tangu msiba huu umetokea hadi leo, watu wengi sana wakiwemo wenye kumfahamu Mzee Mkapa kwa muda mrefu wamejitokeza na kumwelezea. Lakini zaidi ya hapo, na pengine muhimu zaidi, ni kwamba kama vyote mjuavyo, mzee wetu Mkapa amefariki dunia ikiwa imepita miezi 8 tu tangu azindue kitabu chake cha My Life, My Purpose, A Tanzanian President Remembered, tarehe 12 Novemba 2019. Ndani ya kitabu hicho Mzee Mkapa ameeleza kwa kirefu sana historia ya maisha yake tangu alipozaliwa kijijini kwake Lupaso, wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, ambako kesho mwili wake utapumzishwa kwenye makazi yake ya milele. Aidha, ameeleza utumishi wake serikalini kuanzia akiwa mhariri wa magazeti ya chama na baadaye ya serikali, katibu wa habari wa Baba wa Taifa, mkurugenzi wa shirika la habari Tanzania SHIHATA, balozi wa Tanzania nchini Canada, Nigeria na Marekani, na waziri wa habari, waziri wa sayansi na teknolojia, waziri wa mambo ya nje na hatimaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na pia amegusia maisha yake baada ya kustaafu. Kwa sababu hiyo, sidhani kama kuna mtu mwingine Mwenye uwezo wa kumwelezea vizuri zaidi Mzee Mkapa kuliko alivyojielezea mwenyewe katika kitabu chake. Hata hivyo, pamoja na ukweli huo, naomba mniruhusu nami leo japo kwa ufupi nieleze baadhi ya mambo ninayoyafahamu kuhusu Mzee Mkapa. Na katika hilo nitajikita zaidi katika kueleza mchango au mafanikio ya Mzee Mkapa wakati akiwa rais na pia baada ya kutoka madarakani. Waheshimiwa viongozi na ndugu waombolezaji wenzangu, ni ukweli usiopingika kuwa nchi yetu, bara la Afrika na dunia imepoteza hazina kubwa sana kwa kuondokewa na Mzee Mkapa. Hii ni kwa sababu marehemu Mzee Mkapa alikuwa kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mwenye msimamo usioyumbishwa, mzalendo kwa taifa lake, mwanadiplomasia nguli.